Harakati za Bongo.
Buyu huanza kama mchicha, na hata katika mapenzi, mapenzi huwa yanaanzia chini kwenda juu. Watu wanaweza kaanzisha mahusiano ya kimapenzi, watu wakaona kama utani, lakini mwisho wa siku yanafika mbali, ndoa, watoto, wajukuu, vibabu na vibabu, mpaka wanazeka. Nataka kuizungumzia moja kati ya kapo kubwa sana hapa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ambao mapenzi yao yalianza mwezi Novemba mwaka 2018 na mpaka sasa hivi Aprili 2019 wana kama miezi 6 katika mahusiano. Tanasha Donna tunamfahamu kama modo, video vixen pamoja na ni mtangazaji. Diamond na Tanasha wameonekana kusapotiana sana katika kazi zao. Diamond amekuwa akimpush Tanasha kwa kile ambacho anafanya katika utangazaji pamoja na mziki, na pia Tanasha amekuwa akimpush Diamond katika mambo mengine mengi ambayo tunakuwa tunayaona kila siku katika mitandao ya kijamii. Tanasha kupitia page yake ya Instagram aliposti picha ya Diamond na kuappreciate kile ambacho anakifanya na ambacho amemuonyesha katika maisha yake na tangu wameanza mahusiano yao ya kimapenzi. Tanasha anaandika hivi: "This man, oh Lord, where do I begin? Words cannot express how grateful and thankful I am to have a such kind, supportive, hardworking, loving gentleman like yourself. I almost forgot how lucky I was when the pressure and negativity and all the BS used to get my head. You stuck by me. I'm in love with you inside and out. You inspire me in so many ways. I have learned so much from you and you are a blessing from God. D. The way you support what I do without me asking you to, honesty made me realize how lucky and blessed I am to have you." Then tukaandikiwa na Kifaransa kidogo. "And I'm stuck with you, mon amour. May God continue to bless you in so many ways for the heart you have. I don't give a fuck what people think or say, but just know I will forever ride for you till the end. Diamond Platnumz." Akamalizia na emoji tatu za kopa ama love. Kwa hichi ambacho Tanasha Donna ameandika kwa kimombo, anamaanisha kwamba anamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana na Diamond, na pia anamshukuru sana Diamond kwa kuweza kuwa msikivu, mtu anayemsapoti, mtu mchapakazi na mwanaume ambaye anajipenda na anampenda pia yeye. Na pia hawezi kusahau pressure ambayo alikuwa anaipata pamoja na negativity wakati anaanza kudate na Diamond. Alikuwa anapata pressure kubwa kichwani mwake, lakini bado akaendelea kusimama na Diamond. Na pia Diamond ameendelea kumpenda Tanasha na ameweza kumuinspire katika vitu vingi na amekuwa akimsapoti katika vitu vingi sana, na anasema kwamba kwake anaona kama baraka kuwa na Diamond kwa jinsi ambavyo amekuwa akimsapoti kwa vitu vingi pasipo kumwambia ama kumuuliza. Na Tanasha akasisitiza kwamba Mungu aendelee kuwaweka pamoja na atazidi kumpenda Diamond na wala hababaishwi na vitu ambavyo watu wanafikiria ama kusema. Atazidi kumpenda Diamond kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna. Na sisi wanazengo tunaombea Tanasha pamoja na Diamond waweze kudumu milele na milele, watuletee watoto, wajukuu, wafanye vitu vingi zaidi, waweze kuleta revolution katika mziki wa Bongo Flava. Na Tanasha Donna kwa sasa hivi ni mwanamuziki, ni mtangazaji, na Diamond kwa sasa hivi anatimiza miaka 10 katika game ya Bongo Flava. Endelea kukaa karibu na sisi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.